Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola Yaseba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 9 katika Injili ya Luka sura ya 12. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, onyo dhidi ya unafiki. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwamba jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyoyasema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika nyumba ya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nini tunajifunza katika neno hili la Injili ya Yesu Kristo? Yesu alifundisha unafiki. Unafiki uliokuwa unadhihirika ni ule wa Mafarisayo. Walikuwa ni wanafiki katika macho ya nyama, walikuwa wanaonekana ni watu wema, lakini ndani yao wamejawa unafiki wa hali ya juu. Ndicho alichokuwa nakimaanisha. Kwa hiyo pengine hata sisi inaonekana tunamkiri Yesu kwa unafiki, lakini kwa roho na kweli hatuko tayari kuziamini injili zake na kuziishi. Ndicho alichokuwa nakitaka. Hata sasa bado anataka tuwe watu tunaosikia na kutenda neno la Mungu, tusiwe kama wanafiki wale Masadukayo na Mafarisayo, jinsi walivyokuwa wanakiri sauti ya Mungu, lakini roho zao ziko mbali na Mungu. Siri ya pili, himizo ya kukiri bila woga. Nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hawasahauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu? Lakini hata nywele za vichwa vyenu vimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapo wapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwa maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Yesu anatufundisha nini katika siri hii ya pili, himizo ya kukiri bila woga? Tunayetakiwa tumwogope ni mtu mmoja tu ambaye ni Mungu wa mbinguni. Tumwogope huyo. Wapo watu wanaokuja kwa jazma na kutisha na kunyamazisha tusihubiri injili ya Mungu au kushuhudia matendo ya Mungu. Wale tusiwaogope, kwa sababu wale wana uwezo wa kuua mwili tu, lakini roho hawawezi kuiua. Kwa hiyo kuna maisha baada ya hayo. Unachotakiwa tukaze mwendo na kushuhudia matendo ya Mungu ili tupate kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu ujao. Siri ya tatu, mfano wa tajiri mpumbavu. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Kwa hiyo hapa tunafundishwa fundisho moja. Katika vitu tunavyomiliki, mashamba, magari, nyumba, kila kitu tunavyoishi navyo, uzima wetu haupo pale. Pamoja na kwamba mataifa wengi wamefungwa fikra na ibilisi shetani, kuna watu wamemwacha Mungu na kutumikia mali, wakasahau kwamba kuna maisha baada ya mali. Mali ziliumbwa na Mungu zitusaidie kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu aliumba vitu vingine vyote ambavyo viko hapa ili apate kutukuzwa na si vinginevyo. Kwa hiyo mali zetu, maisha yetu ya kifahari, tunatakiwa tumuone Mungu ndani yake, kwa maana tuone utukufu wa Mungu tu, kama jinsi mtoto anayeishi kwa mfalme, jinsi anavyohudumiwa vizuri na mfalme, lazima auone utukufu wa mfalme wake na kumtii na kumnyenyekea kwa kila jambo. Ndicho Mungu anachotaka hata sasa. Siri ya nne, kusumbukia vitu vinavyooza. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbuke maisha yenu, mtakula nini, wala mili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbukia kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi ya enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Vivueni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mvi wala nondo aharibupo. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Yesu Kristo bado anatuonya kupitia neno hili, anatuambia kwamba tusisumbukie maisha, kwamba tule nini, tunywe nini, tuvae nini, maana hayo yote Mungu anajua kwamba tunapaswa tuwe nayo. Tunachopaswa tuutafute ufalme wa Mungu, yani tuanze na ufalme wa Mungu, tuutafute kwa kujifunza neno la Mungu kwa nguvu zote, kwa akili zetu, kwa roho zetu na kwa moyo wote, ili tupate kujua mafumbo ya ufalme wa Mungu na jinsi Mungu alivyotuumba ili akatupa hii dunia tuishi, ili tupate kutawala pamoja naye. Otherwise, katika dunia hii tupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, si vinginevyo.
Mali hizi zipo kwa ajili ya kutusaidia tupate kuishi na kumtukuza Mungu wa mbinguni, wala si vinginevyo. Siri ya tano, watumwa waangalifu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao watakaporudi kutoka arusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakula, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha na wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyozani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Yesu Kristo anatufundisha tukeshe kila wakati. Tukeshe kwa namna gani? Neno la Mungu liwe kama jinsi tunavyokula chakula, liwe kama jinsi tunavyopata maji ya kunywa, liwe kama jinsi jua linavyochomoza na kuzama, liwe kama jinsi tunavyolala usiku na kuamka. Kwa hiyo kila siku tuamkapo tujikumbushe neno la Mungu, tuongee na Mungu. Kila mzazi mzuri anapenda kuongea na watoto wake. Mzazi yeyote aliye mzuri anapenda kuongea na watoto wake. Wewe na pengine naongea na mzazi mzuri kabisa ambaye akiwakosa watoto wake, je, anajisikiaje? Kama unaweza kujisikia vibaya usipomwona mtoto wako kwa siku moja, Mungu naye ni hivyo hivyo, kwa sababu sisi ni watoto wake. Na Mungu tunaweza kuongea naye kivipi? Mungu tunaweza kuongea naye kupitia maandiko matakatifu katika Biblia takatifu. Unaposoma neno la Mungu, hapo unazungumza na Mungu, kwa sababu Mungu aliweka agano hili kurahisisha ili kuongea na watu wake kwa wakati mmoja wengi sana. Kwa hiyo neno hili mtakaposoma watu milioni 10 kwa wakati mmoja, maana yake mtakuwa mnaongea na Baba yenu wa mbinguni ambaye ndio Mungu wetu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunashauriwa tujifunze, tukeshe tukijifunza na kuyaishi maandiko ya Mungu. Siri ya sita, mtumwa mwaminifu au asiye mwaminifu. Petro akamwambia, Bwana, misali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyozani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitakuwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Yesu anazidi kutufundisha nini hapa kuhusu uaminifu? Uaminifu, anasema kwamba tuwe uaminifu, tumwogope Mungu. Ukumbuke Mungu jicho lake limezama mpaka katikati ya dunia, kuzimu anaona kinachoendelea. Kwa hiyo anasema tumwogope na tukeshe kwa kutenda mema. Amefananisha na mtumwa mwaminifu Yesu Kristo katika mfano huu. Kwa maana gani? Watumwa waaminifu ni watu wote walioitwa katika utume wa Mungu, ambao tumeitwa kutangaza injili ya ufalme wa Mungu. Lakini pia hata wale ambao wameitwa kwa karama mbalimbali kwa ajili ya kuwakilimu watu, ni wote hao ni Wa Mungu. Kwa hiyo tumeambiwa tutende haki kama jinsi neno la Mungu linavyoagiza, tusije tukachoka na kuanza kufanya udhalimu na kusema kwamba Bwana amekawia, kama jinsi ilivyo sasa hivi makanisa mengi yamefikia mahala na kusema Yesu Kristo amekawia. Yameanza kuwabebesha mizigo waumini mikubwa ya kujenga majengo ambayo hayana uzima ndani yake. Kumbuka jambo moja, ni kweli kujenga shule ni vizuri, kujenga makanisa makubwa ni vizuri, lakini kanisa halitaokolewa siku ya mwisho. Yesu Kristo parapanda itakapopigwa atakuja kuokoa watu, wala sio majengo, wala shule, wala miradi mikubwa iliyowekwa kuwabebesha waumini ambao ni maskini, wanachanga kila kukicha, wengine hata roho zao bado ziko kuzimu, bado hawajahubiriwa injili ya kweli ili wapate kumjua Mungu. Kwa hiyo nyakati hizi tunaambiwa ni kurejea kwa Mungu, tutende haki, tusichoke na kuwabebesha mizigo watumwa na kuwatesa na kuwanyanyapa. Kwa hiyo atakapokuja mwana wa Adamu akikuta tunawanyanyasa watu wa Mungu ambao tunatakiwa tuwalishe neno lake ili wapate kutubu na kuchange na kubadilika matendo yao wamwelekee Mungu, atatukata vipande viwili na kutuweka sawa na watu wasioamini. Ndilo neno la Yesu Kristo linatushauri mimi na wewe tupate kuyajua maandiko haya kwa kina na kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu ili tuwe na hofu juu yake. Siri ya saba, Yesu kuwa sababu ya mafarakano. Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwazani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwana, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu na mkwewe, mkwe na mkwe na mtu. Nini anachofundisha Yesu Kristo kuhusu mafarakano? Ni kweli injili ya Yesu Kristo imeleta mafarakano. Imeleta mafarakano kivipi? Kama tunavyosoma Torati inasema kwamba waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Kweli wazazi wetu tunatakiwa tuwaheshimu, lakini tunatakiwa tuwaheshimu kivipi? Tunatakiwa tuwaheshimu kwa neno la Mungu tu, si vinginevyo, kwa sababu imetaka utii maneno yake Yesu Kristo na sio kutii maagizo ya wazazi. Mzazi ni mchawi, unataka ukaloge. Kwa hiyo hapa ndicho alichokuwa anazungumzia kwamba ameleta mafarakano. Watu wawili watafarakana ndani ya nyumba moja, kwa sababu yule atakayemwelewa Yesu Kristo na mwingine asiyemwelewa Yesu Kristo watafarakana kwa sababu hiyo. Mwingine atakuwa anafuata Torati, mwingine atakuwa anafuata maneno ya wazee, mwingine atakuwa anafuata maneno ya mila. Hapo ndiyo aliyokuwa anazungumzia mafarakano. Maana injili ya Yesu Kristo ilikataza wanafunzi wa Yesu kwenda kuzika baba zao. Hayo ndio mafarakano. Kwa hiyo tunafundishwa hata mimi na wewe hapa kwamba injili hii ukitaka kuifuata kwa roho na kweli, lazima ilete upinzani, na upinzani huo ni kwa sababu ya neno la Yesu Kristo lilivyosema, na alitamka akamaliza. Siri ya nane, kufasiri nyakati. Akawaambia makutano, pia kila mwaonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini, na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Yesu alifundisha nini kuhusu kutafasiri nyakati hapa? Wale Masadukayo walikuwa wanajua majira kwa kuangalia, kama tu jinsi sisi tunavyojua majira sasa hivi, nyakati za kuchomoka jua zimekaribia, na ndivyo inavyokuwa. Na inapokaribia muda wa kuzama jua huwa tunaona, na ndivyo inavyokuwa. Lakini pia huwa tunatambua hali ya joto ikizidi, tunasema mvua imekaribia, na ndivyo inavyokuwa. Na tunatambua pia tunavyoona hali ya wingu zito, tunajua mvua imekaribia kunyesha, na ndivyo inavyokuwa. Akasema, je, hamwezi kuyatambua majira ya kujiliwa Bwana wenu?
Kwa sababu alielekeza nyakati za kuja kwake, aliweka dalili, ndo akasema tuwe macho. Kama tunaweza kutambua majira ya ulimwengu huu, je, majira na dalili za kuja mwana wa Adamu tunatakiwa pia tutambue, na ndizo nyakati hizi tulizonazo ni za lala salama, ni wakati wa injili yake kuhubiriwa kwa kasi Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko kazini mpaka sasa, hata sasa anakuhubiri, anakuambia kupitia neno hili, mimi nimetumika kama chombo. Siri ya tisa, mapatano na mpinzani wako. Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kazi. Yule kazi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza atakutupa gerezani na kukuambia hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Kulikuwa na fumbo gani hapa? Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu kupatana. Kupatana, tunapatanaje? Sisi kwa sisi tunapokoseana tunatakiwa tupatane kabla ya kuhukumiwa na mbingu. Unajua, tusipopatana sisi mbingu inafunga, na sisi tutakapoyafungua hapa duniani mbingu inafungwa. Kwa hiyo alishauri tupatane kabla ya kuwa mshtaki wetu hajatupeleka gerezani. Gereza la Mungu ni kuzimu. Kwa hiyo tunafundishwa hata sasa tusameheane, hasa kwa wanandoa. Ndoa nyingi zinatesa watoto wengi, na chanzo ni wa baba na mama kushindwa kusameheana. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuonya hata sasa tusameheane, watu ambao tuna migogoro katika ya hapa na pale. Yesu alielekeza ni bora tuyamalize watu wawili kuliko kualika watu baadaye tukajikuta tunaingia gharama zisizo za lazima. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.